Hello everyone, what's poppin'? It's your boy Amos na hii ni Star wa Mchezo, na kama utakuwa umefuatilia video mpya ya Mbosso, kuna sura ambazo utakuwa umeziona kwenye hiyo video, na leo sisi ilivyo bahati tumepata nafasi ya kuwa nao hapa studio na tutazungumza nao mawili matatu ili tuweze kujua walipataje nafasi, waliwezaje kuconnect na A-list artist kama Mbosso. Na jina ambalo lina trend mpaka sasa ukiangalia status za mastaa kadhaa ni Maria wa Mbosso. Tunaye hapa studio. Maria wa Mbosso, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona kama umepoa umepoa sasa hivi unafanya kazi na wasanii wakubwa, kwa hiyo tunajua utakuwa mkubwa kila kitu, sauti, mwili, mfuko, pochi.
Inshallah.
Mambo yanaendaje?
Inshallah. Poa sana.
Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya na tunakuona sasa hivi dunia inakutazama.
Ndio, asante.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri sana.
Oh yeah.
Ndio.
Umehusika kwenye video ya Mbosso darasa la saba. Sisi tunataka utuambie yani ilikuwaje kuwaje mpaka katika maelfu ya mabinti ambao wapo Tanzania ukapata nafasi ya kuingia kwenye ngoma ya star mkubwa kama Mbosso.
Yaani tuseme ni kama bahati. Maana walikuwa ni watu wengi, wadada wengi, walitumiwa picha kwa Mbosso. Kwa hiyo mimi nilituma picha nikiwa mtu wa mwisho, alafu mimi ndo nilichaguliwa nikiwa mtu wa kwanza.
Oh yeah. Wow. Kwa hiyo kulikuwa ni unatuma picha alafu inafanyika selection.
Ndio.
Ulitegemea ulivyokuwa unatuma picha ulikuwa na matumaini kwamba utakuwa sorted miongoni mwa watakaotuma picha?
Sikuwa na matumaini.
Oh yeah. Sasa ilikuwaje ukatuma picha kama ulikuwa na matumaini?
Ndio.
Au ilikuwa ni ile kwamba kamba inakatikia pembamba, ngoja nijaribu?
Yaani nijaribu bahati nasibu.
Anaenda kujaribu.
Wow. Na ulipataje taarifa? Maana wengine wanakuaga nyuma ya taarifa kama hivyo. Ulijuaje kwamba kuna nafasi kama hiyo inahitajika?
Taarifa kwa sababu najuana na ndugu yangu anaitwa Kashoke, alinitafuta. Akanambia kuna namba itanitafuta, nitume picha hivyo yani.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo namba ilivyonitafuta nikamtumia picha, baadaye akanambia Mbosso kakubali, alafu nishuke Bunini.
Oh yeah. By the way, bosi Kashoke tunaye hapa, tutapata kuzungumza naye, naye atatuambia ilikuwaje akapata hiyo hookup na akakupa nafasi ya kuingia kwenye project ya Mbosso. Tunaye msichana TZ. Mambo vipi?
Poa.
Kwa nini uliopti kujiita msichana TZ? Hujui kwamba kuna siku utakuja kuwa mkubwa mkubwa ile msichana au utabadilisha jina
Niliamua tu.
kujiita msichana TZ?
Mm.
Oh yeah. Mambo yanaendaje lakini?
Yanaenda poa.
Umehusika kwenye ngoma ya Mbosso. Kwanza unajisikiaje? Unajua Mbosso, yani ukisema Mbosso, nadhani unaelewa.
Eh.
Ni msanii ambaye ni mkubwa.
Nataka utupe feeling, umshirikishe mtazamaji jinsi unavyofeel mpaka sasa hivi.
Ah, kwa kweli nilijisikia vizuri. Mm.
Sasa hivi unaona kuna kitu kimebadilika kutoka before hujafanya kazi na Mbosso mpaka sasa hivi. Unajua kuna ile kwamba hata muondoko unabadilika, ushafahamu eh?
Ah, sijabadilika.
Ni yule yule.
Eh.
Lakini thamani kwa vyovyote vile itakuwa imeongezeka.
Mm.
Simu vipi zinaita? Maana ile ni endorsement kubwa ujue.
Simu za nani labda?
Yaani si watu wakishaona, unajua Mbosso anatazamwa na dunia.
Eh.
Watu wakiona kuna sura imehusika mle, kwa vyovyote vile wanajua wewe una kitu. Kwa hiyo watu wataanza kukufuatilia.
Mm.
Hakuna DMs pengine, simu na namna nyingine watu wana reach out kwako.
Simu zipo za kutosha.
Wow.
Mm.
Kwa mastaa.
Kwa mastaa kama sisi.
Aise, karibuni sana. Sisi tunajivunia kuona talent za hapa Kagera zinaanza kufika mbali. Jebrand.
Oh yeah. Bana, nina swali labda kwa Maria wa Mbosso.
Maria Mbosso.
Maria wa Mbosso. Unajua sio rahisi sana kama ulivyozungumza kwamba wadada ni wengi sana. Na labda Maria nikuulize, naweza nikasema Mbosso ni msanii wako pendwa au imetokea tu kazi mmeweza kufanya kazi?
Ni msanii wangu pendwa.
Hapo before.
Ndio.
Labda hii imekufanya upate confidence kiasi gani kuendelea kufanya kazi na baadhi ya wasanii mbalimbali, au ndo kwanza ni kwa Mbosso au ulifanya hapo kabla?
Sijaifanya ila nitaendelea kufanya na wasanii mbalimbali.
Maria, nataka utushirikishe, utupe experience. Sasa ile kwamba mchongo umetiki, kwamba sasa utakuwa miongoni mwa watu ambao watahusika kwenye project. Kwanza ile first feeling ile ulipokeaje kwanza da kwamba Mbosso? Wow.
Yani nilihisi kulia.
Ile furaha.
Ukaona kama naota hivi.
Furaha, nilihisi kulia yani kama naota, siamini, yani kila sehemu tulikuwa tunaenda nilikuwa siamini.
Wow.
Yani.
Na baada sasa ya kazi yenyewe, yani tupe logistics, yani wewe ulijipangaje, ni kitu gani kilifanyika, wewe ulijiandaa vipi? Yani maandalizi kwa upande wako sasa kwamba ile Mbosso sasa tunakuja, wewe utahusika hapa na hapa. Sasa wewe ulijisoti vipi? Wewe ulianza kujipanga na nini cha kwanza? Sasa labda pamba kali, rekebishe nywele, nini?
Nilikuwa mimi kama mimi kwa sababu nakaga smart muda wote.
Oh.
Kwa hiyo yani nilishuka na viatu tu.
Mm.
Basi. Kwa hiyo nilipofika pale kila kitu akaninunulia. Nilikuwa na nywele zangu, tukanyoa hapo hapo.
Mm. Mm. Mlipofika wapi? Hebu tupe, yani tunataka sio tupe picha nzima.
Tulipofika Bunena bandarini pale.
Ah, okay. Hapo kazi ishaanza maana yake hapo.
Kazi kwa ishaanza.
Mm. Mm.
Ilivyoanza tukafika, ilikuwa ni saa 11 usiku. Asubuhi.
Alfajiri.
Tulipofika Mbosso alikuwa huko kivyake, alikuwa bado hajatuona. Sisi tulikuwa bandarini penyewe.
Mm.
Baadaye akatukutanisha naye, akaanza kuchoose, kuchagua, tukapita. Baadaye akatuambia tunaweza kunyoa nywele.
Mm.
Tukamwambia yeye tunaweza. Akamuita kinyozi.
Mm. Kazi ishapatikana tusinyoe tena.
Akamuita kinyozi tukanyoa pale.
Mm.
Basi kushuti mara ya kwanza ndo alianza kushuti pale bandarini.
Okay.
Siku ya pili tukaamka tena saa 11.
Wow.
Tukaamkia Marupa.
Okay. Mlikuwa ni mnaenda kama camp kwamba mnakaa pamoja au ni kwamba unatokea home unaenda location?
Ilikuwa ni maamuzi, ukitaka kwenda home au kukaa pale.
Ah, okay. Wewe uliamua nini?
Mimi niliamua kwenda nyumbani.
Ah. Ulihusika kwenye vipande gani na vipande gani ambavyo wewe ulihusika kwenye ile video?
Nilikuwa kipande cha kwanza nilihusika
Mm. Mimi nilikuona kama mwanafunzi.
kama mwanafunzi.
Mm. Na ulipendeza kama mwanafunzi kweli.
Kipande cha pili tulikuwa nyumbani, watu wa nyumbani.
Na okay. Mm.
Nahisi ni hivyo.
Oh yeah.
Nina swali kidogo Amos kwa Maria.
Mm, mm, mm.
Labda umevaa uhalisia kipindi uko shuleni, umeonyesha taswira yenyewe mpaka mtu anayekuangalia kuna kitu ambacho anakifeel. Vipi labda ulianza kuifanyia mazoezi mara kwa mara?
Hapana, sikuwahi kufanya mazoezi.
Oh yeah.
Yaani ni ghafla.
Ni kwamba vitu vilikuta kwa sababu hii ndo kazi yako eh?
Ilikuwepo.
Ndio kazi yangu.
Oh yeah. Inakuwa ni rahisi. Aha. Msichana TZ. Hivi unajua kukaa na Mbosso bana, yani kuna namna ile wanasema ukikaa karibu na uwaridi na wewe unanukia. Ushanifahamu? Wakati kazi sasa inaendelea ile, wale marafiki na nini walikuwa wanasemaje?
Marafiki wa nani?
Marafiki zako wale.
Ah, yani ilikuwa hivi.
Eh. Mm.
Ilikuwa hivi, nyimbo yake si ilikuwa haijatoka.
Mm.
Sasa nyimbo yake ambavyo ilikuwa haijatoka, hakuna mtu ambaye ilibidi yani ajue kabla nyimbo, yani nyimbo haikubidi kuvuja.
Mm. Ah, ilikuwa ni siri.
Kwa hiyo ilikuwa ni siri. Kwa hiyo watu wamekuja kujua baada ya kuposti video.
Ah, ndio watu, kumbe mwanetu tunakuwa na yeye alafu unafanya mambo makubwa hivi.
Hapa tujui kitu gani kipo chini ya pazia.
Hivi ulimudu kumeza pini kabisa, sisemi.
Maana haikubidi kuvuja.
Sisemi. Mimi na Mbosso. Uliweza? Haujamwambia hata mtu mmoja hata kwa ile mtu hapa na hapa kwamba nimefanya kazi na Mbosso hivi.
Ili sikumwambia mtu yeyote tofauti na wazazi.
Wow.
Wazazi basi.
Yeah. Wazazi wenyewe walipokeaje kwanza ulipowaambia naenda kufanya kazi na Mbosso?
Wazazi walienjoy.
Oh yeah. Waliona mchongo huu.
Waliona ni mchongo kwa sababu ni msanii mkubwa, wakaniruhusu, wakanipa baraka zao.
Mm. Oh yeah.
Nino.
Okay, msichana, tumeona baada ya nyimbo kutoka, kwa sababu ilikuwa siri hairuhusiwi kuvuja. Baada ya kutoka, wale watu wa karibu, jamii imepokeaje jinsi inavyokuona katika mazingira ya kawaida, alafu unaenda kufanya kitu kikubwa na Mbosso?
Noma.
Vipi jamii imepokea vipi?
Kwanza hawaamini macho yao.
Ala.
Maswali ni mengi.
Hawaamini macho yao.
Hawaelewi.
Maswali ni mengi.
Eh, eh,
Wanauliza kama ni kweli nilikuwemo, kwa sababu sisi tulikuwa tuna nywele.
eh. Wengine wanahisi AI.
Tulikuwa tuna nywele, kwa hiyo kwenye ile video tuna vipara, kwa hiyo mtu kuamini yani mpaka akuone live kwamba huyu kabisa amenyoa upara ni yeye, au akuzingatia kabisa kwenye video kama hivyo.
Mm. Mm. Hivi sasa hivi mna vipara? Hebu natolee kwanza waone wajue nini. Ah, Wow, kumbe.
Ah,
Sasa hapa nafikiri mtazamaji atakuamini ndio hawa sasa, kama ulidhani AI, mchongo huko real kabisa.
Wenyewe.
Walikuwa waamini mpaka ile walivyoona.
Kwa mimi macho. Ndio hivyo.
Oh yeah. Mlitumia siku ngapi kufanya ile kazi mpaka inaisha kabisa kwa sehemu ambazo ninyi mlihusika?
Kufanya hiyo kazi. Sisi tulihusika kwenye sehemu moja. Lakini kazi ilitumia siku tatu, ambayo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Na okay. Kwa hiyo sehemu ambayo ninyi mlihusika.
Ni siku moja tu ambayo ni Jumamosi.
Okay. Na unajua ukikaa na watu wakubwa ambao ni influential, big figures kama Mbosso, yani haishii tu kwamba tumefanya kazi halafu tumeondoka. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile nasema hii ni fursa hii, sikuachi hivi hivi. Hivyo ulimwambia nini Mbosso msichana?
Mbosso.
Yani
Yani
au ni siri yako
kupata fursa yani ya kumwambia, yani kuongea naye, ila kwamba kumwambia mimi ni mtu fulani, labda marafiki zake wale
kuongea naye?
Aliambiwa.
wapambe nini.
Hivi mlikuwa mnapata nafasi ya kukaa naye kwamba sasa kazi tumemaliza,
Nikamwambia kwamba tulikuwa tunakaa naye.
Sana.
mnapiga story, mnabadilishana.
Ndio.
Yaani
Tulikuwa tunakaa naye, tunazurura naye hivyo.
Unajua kuna ile ukimuona mtu msanii mkubwa kama hivi, kuna mwingine anakuwa na hofu yani. Yaani anaweza kuwa na vitu vingi vya kusema ila akimuona tu alafu vitu vyote vinavyepa.
Vinapotea kichwani.
Maria, wewe ulimwambia
Kwa mara ya kwanza, yani kumzoea mtu ni ngumu.
ni ngumu ya.
Ila baadaye tukamzoea, ni mtu fulani peace.
Oh yeah.
Anaongea na kila mtu. Kwenye kazi yuko serious.
Okay.
Ila kwenye vitu vingine ni mtu fulani yuko kawaida.
Iko peace. Okay. Na unajua ujio wa hii video ni kama ilikuwa ni kama surprise hivi.
Ndio hivyo.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri nilikuwa nimekaa sehemu asubuhi ile baada ya kikao cha kazi naangalia ndo naona ile notification ya nyimbo mpya ya Mbosso nagusa. Sasa ndo nikasikia mbona kama hapa, mbona hii
Naona kwamba akafanyia Bukoba.
Bukoba hapa.
kama naijua hivi. Nikasema hapo sasa nilivyoona Maria niona hii sura,
Ndio maana ya kutotoa siri sasa.
Sio ngeni.
mbona kama wanawajua. Lazima nafanya michongo mikubwa hapa mtu wa sasa nitaka nijue ukubwa wa timu ambao mlikuwa mnaenda nayo location ilikuwa ni kubwa kiasi gani, kiasi cha kuwafanya ninyi muogope kutoa siri zile. Yaani walikuwa ni watu wa aina gani?
Yani kuhusu yani kutoa siri, sio kwamba tulikuwa tunaogopa, ila ni ile tunaheshimu kitu cha mtu, ni kazi.
Kazi. Oh yeah, true. Watu walikuwa ni watu wa aina gani yani? Kwamba ni masela tu wa kawaida au ni
Masela hiyo wa kawaida, maboda.
Hapana.
Oh yeah. Bodyguard alikuwepo. Oh yeah.
Alikuwepo hivyo.
Labda Msichana TZ pamoja na Maria, baada ya kufanya kazi kuonyesha uhalisia, nyimbo ikakaa vizuri, najua connection ya Mbosso mlibaki nayo ama vipi?
Ndio.
Kama namba ya simu, labda kitu gani ambacho anawaambia baada ya ngoma kuwa na mapokezi makubwa kwa ajili ya kuweza kufanya labda kazi nyingine ama kuwashika mkono kwa moja ama nyingine?
Kuna chochote ambacho Mbosso amewaambia akasema after this project next, kuna chochote?
Kuna kitu kinakuja.
Tulichoambiwa kuna interview itatokea Dako, watatuita.
Wow. Oh yeah.
Tena da.
Oh yeah. Nataka mtupe feeling yenu baada sasa kuona project imekamilika, kazi hapa iko hewani. Yaani ulijisikiaje wewe? Kideo cha Mbosso hichi hapa, sura yangu ndo ile pale. Maria, wewe ulijisikiaje? Yaani, hapa dunia inaniona yani. Maria to the world wanasema.
Nilijihisi furaha. Nilijihisi furaha sana. Kwanza tulikumbatiana tukalia. Tulikumbatiana tukalia, tukafurahi.
Wewe na msichana mkalia machozi ya furaha. Baada hapo mkaenda kupiga kisinia kujipongeza. Ni kitu gani ambacho sasa hivi mnafanya yani kwamba sisi tuna, unajua ile ni breakthrough kubwa eh? Ya sio wote wanaweza kutusua kupenya kwenye matundu kama hayo. Kitu gani ambacho mmekifanya kama kujipongeza au mmechukulia kawaida?
Hatujachukulia kawaida.
Mmefanya nini sasa hivi? Kwa sababu hapo mmetengeneza standard ya wakina dada wengine wa hapa Bukoba, lakini pia ninyi wenyewe mmejipa deni kubwa sana. Maanake chochote mtakachokifanya sasa hivi hampasi kufanya chini ya hiyo standard ambayo mmefanya kwenye video ya Mbosso.
Wanawatazama. Mnafuatilia.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho mnakifikiria?
Kwanza kitu tunachokifikiria, sisi ni madansa sasa hivi.
Yeah.
Zamani tulikuwa mfano tunapewa kazi, maana sisi tunacheza sehemu yoyote. Tunacheza kwenye harusi, kwenye PA na kwenye clubs mbalimbali.
Zamani sawa tulikuwa tukubali hela ndogo ndogo, lakini zamani mtu alikuwa akisema hela tulikuwa hatushindwi yani kama kwenda. Lakini kwa sasa hivi mtu yani akisema hela fulani kama hatujaridhika nayo hatuwezi kukubali, kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama brandi kubwa.
Oh yes, sio mmekuwa kama nyie sasa hivi ni brand yo.
Ni brandi kubwa.
No.
Eti Mary, yani mmekuwa kama au ni brand tayari?
Sisi ni brand.
Sisi ni brand.
Sasa hivi thamani yenu mnaitengeneza vipi? Kama sasa hivi maanake ninyi ni brand mnasema. Ukishajiita wewe ni brand, maanake kuna vitu vingi hapo unavitengeneza. Mwanasheria, sijui management, watu wa masoko, watu wa sijui nini, watu wa outfit, watu wa outlook na vitu kama hivyo. Nyinyi sasa mnafanyaje ku maintain hiyo brand yenu sasa hivi? Ni watu gani ambao mmewaongeza kwenye timu yenu au vitu gani ambavyo mmeviongeza kwenye maisha yenu ya sanaa?
Kwanza tulivyoongeza tulikuwa watu watatu, tumeongeza tumekuwa watu wanne.
Timu imekuwa.
Imekuwa. Kingine heshima, nidhamu, kuvaa, usafi,
Yeah.
Mavazi.
yani brand.
Oh yeah. Kwa sasa hivi kwa wale mama muuza wa mia mia nini hatuingii sasa hivi. Kwenye migawa yetu ile.
Hamna, tunaenda tu kawaida.
Tunaingia sehemu yoyote.
Oh yeah.
Lakini huo brandi kuna sehemu unakuja kama hiyo imetokea kazi, yani hela ndogo sana hatuwezi kufanya.
Ndio.
Oh yeah. Najua sasa hivi safari yenu ya sanaa sasa ndo inaanza kupiga hatua kubwa.
Ndio.
Tahadhari gani ambayo mnakwenda nayo? Maana unajua ukishaanza umaarufu ukianza kukutafuta, shetani pia anaanza kukutafuta. Ushanifahamu eh?
Kweli.
Kwa hiyo ni tahadhari gani ambayo mnakwenda nayo kwamba katika hii hatua ya kwanza na hatua ya pili na hatua zinazokuja tusije tukapiga blanda hapa tukajikuta tunarudi chini? Maana kuna watu walifika level fulani wakakosea masharti.
Kwanza hatua kubwa ambao tumeamua, yani ambao tuko nayo sasa hivi ni kutomdharau mtu.
Oh yeah.
Kwa sababu maisha yanabadilika.
Yeah, sure.
Dunia ni mzunguko.
Yeah.
Wapo watu ambao wamewadharau watu,
Ni kweli.
mwisho wamerudi chini. Sisi hatuwezi kumdharau mtu. Mfano kama hivi sisi ni madansa, mtu akitaka challenge na sisi tunamruhusu, tunacheza na sisi, japo kwenye group letu hatuwezi kumuunga.
Yeah. Oh yeah.
Challenge tunafanya naye, kazi tunafanya nao, lakini inategemea. Ila kuhusu sijui kumdharau mtu ndio hivyo, ndio maana tumekwambia kuhusu migao si ya kawaida tunaenda.
Oh yeah. Lakini kwa mipaka.
Ndio hivyo. Kwa
So najiachia.
sio mipaka
Mahusiano yenu na Brother Kashoke, by the way tutapiga story naye kidogo hapo sababu ndiye aliwapa huu mchongo. Yeah, mnamtazama vipi Brother Kashoke? Huyu hapa naangalia. Kwa sababu kwenye maisha wanasema mshukuru sana mtu aliyekuunganisha kwenye shimo ambalo lilikutoa.
Amen.
Kitu kidogo tu kuhusiana na Kashoke, mnamuona ni mtu aina gani? Mary.
Ni mtu fulani hivi, mtu wa watu. Ana upendo. Yani anajali kuhusu mtu. Ni watu, yani ni mtu wa tofauti kati, yani tofauti yani na watu wengine.
Kawafungulia njia sasa hivi. Oh yeah.
Kwa hiyo yani nampenda sana na.
Okay. Yeah.